Taarifa tuliambiwa kitajengwa Lungo, lakini kituo hicho wahusika ambao walikuwa wanafuatilia hicho kituo walikuja wakaoneshwa eneo la kujenga kituo, ambao wao walihitaji eneo la eka 10, lakini kijiji cha Lungo kulingana na ukubwa wa eneo walionalo waliamua kutoa eka 20.
Kwa katika kata yetu ya Mtibwa kuna kila sababu ya kupata kituo cha afya kulingana na wingi wa watu waliokuwepo kwenye eneo hili. Kwa hiyo mimi nadhani na wananchi wanafikiri hivyo kwamba kuna umuhimu mkubwa kama serikali kuona namna gani kata ya Mtibwa inapata kituo cha afya, na wananchi hao hawana mashaka yoyote.
Mkiipata sehemu sahihi, mkishaleta taarifa tutatuma injinia. Mtatuma injinia mnikishapata taarifa wa wilaya aje akague hilo eneo kama ni sahihi mtakalokuwa mmelipendekeza. Akishalikagua atatoa maelekezo kwa mujibu, kwa sababu akijengwi tu kina mwongozo na kila hatua lazima injinia ashirikishwe. Na wakati kinaanza hiyo lazima tuite wadau wa eneo hili wote tuwakabidhi kituo cha afya waanze nacho wakati serikali kinachukua ile.
Kama ana stress hivi, hahudumii watu sawa sawa, umekuja hapa zahanati ukajibiwa majibu ambayo hayajakuridhisha, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi tutamuita mtumishi, tutakaa naye, tutasema nini shida? Mbona huko kwa taarifa ambazo tunazo ni kama hahudumii watu sawa sawa, nini shida? Hujalipwa wapi? Unadai wapi? Nani anakuonea? Tumeelewana eh? Kwa sababu wakati mwingine hawa watumishi wetu wanafanya kazi nzuri sana, lakini mara chache kulingana na aidha mambo yake binafsi au kuna sehemu amekwazwa au kuna vitu vyake vidogo vidogo anavidai, anapoteza munkari ya kazi.